Ulikuwa juu ya mti?
Ndiyo.
Ulikuwa peke yako au ulikuwa na wengine?
Nilikuwa na watu saba.
Ulikuwa na watu saba?
Ndiyo.
Na wenyewe ni wanafunzi?
Hapana.
Na wenyewe walikuwa juu ya miti?
Ndiyo.
Wanaume, wanawake?
Sijatambua, ila wamevaa majoho meusi na kujifunga vilemba vyekundu kichwani.
Wako juu ya mti na wewe?
Ndiyo.
Umewaacha huko wao?
Ndiyo, nimewacha. Walikuwa wananilazimisha kunywa damu katika siku zote.
Walikuwa wanakulazimisha
kunywa damu.
Nani aliyekuchukua? Aliyekuchukua akakupeleka juu ya mti unamjua?
Ni watu saba Wanaokuja kunichukua kila siku, siwatambui, lakini namtambua mtu mmoja.
Unawajua? Amseme asimseme? Mbona sikusikii Busokelo? Amseme asimseme? Kuna mmoja unamtambua?
Ndiyo, namtambua mmoja.
Anakaa hapa Busokelo?
Aliondokaga, alikuwa ni rafiki yangu kipindi nasoma.
Ndiye aliyekuchukua?
Ndiyo.
Lakini jina unamfahamu?
Ndiyo.
Na anapokaa?
Ninapofahamu hapo alikuwa anakaa zamani, lakini kwa sasa hivi ameondoka.
Lakini unamjua jina?
Ndiyo.
Amseme asimseme? Sasa kule juu ya mti wamekuweka tangu lini?
Tangu nimekaa saizi ni mwaka wa 9.
Uko juu ya mti?
Ndiyo.
Kwa hiyo umetoka juu ya mti sasa hivi?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dira.
Ongea kwa sauti mwanangu, unaitwa nani?
Naitwa Dira.
Ulikuwa wapi?
Kaburini.
Hebu ongea kwa sauti mwanangu, watakuchukua tena. Ulikuwa wapi?
Kaburini.
Makaburi ya wapi?
Sijui.
Ulikuwa juu ya kaburi au ndani ya kaburi?
Nje.
Nani aliyekuweka kwenye kaburi?
Sijui.
Mwanaume, mwanamke?
Mwanamke.
Anafananaje? Ni ndugu yako au sio ndugu yako?
Simjui.
Ni jirani?
Simjui.
Ni mwanamke. Ulikuwa unafanya nini juu ya kaburi? Ulikuwa unafanya nini?
Nazunguka.
Eh?
Nazunguka.
Unazunguka juu ya kaburi?
Ndio.
Unafanya nini?
Nazungukia tu makaburi.
Unazungukia makaburi?
Ndio.
Sasa hebu watu wa Busokelo niwafundishe. Unamwona huyu amevaa vizuri, lakini anakuambia alikuwa kaburini. Amevaa vizuri, itakuwaje alikuwa kaburini akavaa vizuri hivi? Unanielewa eh? Nilikwambia wako misukule aina 4. Aina ya tatu nilikwambia kwamba wanamchukua alafu wanabakiza mtu mwingine. Kwa hiyo huyu bila shaka alikuwa nyumbani kwake, nyumbani alionekana yupo na kule alionekana yupo. Ndio maana nikakuuliza wewe ni wewe kweli, unakumbuka eh? Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni wewe kweli? Mwambie kwa matatizo hayo, kwa mikosi hiyo, kwa balaa na laana hizo, kwa magonjwa hayo, ni wewe kweli huyo utakuwa?